Kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu, bonyeza neno subscribe chini ya video hii na kisha bonyeza alama kengele.
Yes bwana, hujambo na karibu sana katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania, ikiwa leo ni Februari 3 ya mwaka 2024. Karibu sana tuweze kukuangazia, kukujuza na kukuhabarisha habari zote ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele kunako kurasa za magazeti siku hii ya leo. Na nikukumbushe, ikiwa ndio mara yako ya kwanza kuweza kuungana nasi katika channel hii, tafadhali bonyeza neno subscribe ambalo lipo chini ya video hii na kisha bonyeza alama ya kengele ili kuweza kusalia mtu wa kwanza kupata taarifa na habari zote ambazo zimeweza kujiri kunako siku hii ya leo. Na katika meza magazeti leo hii ninalo gazeti la Mwanaspoti, gazeti la Uhuru ukweli daima, gazeti la Mwananchi, gazeti la Nipashe, gazeti la Machinga, gazeti la Mwanahabari, lipo gazeti la Demokrasia, gazeti la Habari Leo, lipo gazeti la Nipashe pasipo kulisahau. Hili ni gazeti la Machinga Sport, gazeti la Habari Leo pasipo kulisahau. Hili ni gazeti la Taifa Tanzania, gazeti la Tanzania Yetu, lipo gazeti la Demokrasia pasipo kulisahau gazeti la Sport Extra pamoja na gazeti la Raia Mwema. Na moja kwa moja tuanze udukuzi huu wa leo kwa kuweza kuziangazia na kuzitazama habari kutoka gazeti la Mwanaspoti, wao kikwambia kata kiu ya michezo na burudani. Na habari kubwa katika gazeti hili kuna habari picha ambayo inamhusu mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa. Namuona hapa mchezaji mpya Guede pamoja na mchezaji wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba Pa Omar Jobe. Tuanze na hii taarifa ambayo inamhusu mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, na habari hii inaandika dakika 33 za Guede Yanga Sport Club, dakika 33 za Guede ndani ya kikosi cha Yanga Sport Club katika mchezo dhidi ya Kagera Sugar, mchezo ambao uliweza kutamatika kwa timu zote mbili kuweza kutoshana nguvu ya kutofungana goli lolote. Mchezo uliweza kumalizika kwa Yanga Africa kupata sare ya 0-0. Mchezo huo uliweza kuchezwa katika uwanja wa Kaitaba huko mkoani Kagera. Lakini pia Yanga Sport Club itakipiga dhidi ya Dodoma Jiji mnamo Februari 5 ya mwaka 2024 kunako uwanja wa Azam Complex majira ya saa 1 za usiku ndio mchezo ambao unafuata. Na msimamo wa top 5 katika NBC Premier League, Azam FC yeye anaongoza msimamo akiwa na alama 31 katika michezo 13. Yanga Africa yeye anashika nafasi ya pili akiwa na michezo 12 akishika nafasi ya pili alama 31. Simba na michezo 10 akivuna alama 23, huku KMC katika michezo 14 akiwa na alama 21, nafasi ya 4. Nafasi ya 5 ni Singida Fountain Gate katika michezo 14 akivuna alama 20. Ndio msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara katika michezo au timu tano za juu. Lakini pia kuna habari ambayo inasema Yanga Sport Club ikibanwa na Kagera ni zamu ya Dodoma Jiji hapo Februari 5 katika dimba la Azam Complex, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 21. Na gazeti la Mwanaspoti linaandika game ya lawama ni wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya Mashujaa ambao utachezwa katika dimba la Lake Tanganyika majira saa 10 kamili za jioni leo Jumamosi, linaandika gazeti la Mwanaspoti. Mwanaspoti linaonyesha ratiba Premier League leo hii Jumamosi ambako Everton atashuka dimbani kuweza kumkaribisha Tottenham majira saa 3:30 saa 9 na alasiri katika dimba la Good Vision Park ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na kuna habari picha hapa ikimuonesha Clement Mzize ambaye ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika. Pembeni kuna ugonjwa red eyes, na habari hii inaandika ukiwa na macho mekundu Zanzibar marufuku, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 23. Marufuku kufanya nini? Kamata hilo gazeti katika ukurasa wa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna ratiba AFCON leo hii ambako inaandika moto wa AFCON leo hii Jumamosi, ambako Mali atashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Ivory Coast majira ya saa 2 kamili za usiku kutoka dimba la Bochelek. Na habari gazeti lingine likiandika Cape Verde yeye atashuka dimbani kuweza kukipiga dhidi ya Afrika Kusini majira saa 5 za usiku kunako dimba la Konani ndiko ambako mchezo huo utaenda kuchezwa. Na Diarra asaka rekodi AFCON. Diarra hakuwa chaguo la kwanza katika klabu au katika kabla ya fainali hizi za 34.
Kule Ivory Coast, lakini tangu alipoanza ameweza kudaka michezo yote, linaandika gazeti la Mwanaspoti katika ukurasa 4 na ukurasa 5. Na nikileka kando gazeti hili la Mwanaspoti, sasa mikononi mwangu naliangazia gazeti la Nipashe. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe, kuna habari picha hapa ikimuonesha mchezaji Clatous Chota Chama kutokea pale katika kikosi cha Wekundu wa Msimbazi Simba. Kuna habari ambayo inamuonesha Khalid Aucho mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa, na tuanze hii taarifa ambayo inamhusu Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Simba yamwandalia mtego Mashujaa FC, Simba yamwandalia mtego Mashujaa FC, huku Clatous Chota Chama akipewa msamaha kwenye yale makosa ambayo aliweza kuyafanya, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 9. Nipashe linaandika Yanga ya bana mbavu Kaitaba na yaambulia suluhu na Kagera yaifikia Azam FC, lakini haijaweza kuipindua msimamo wa ligi kuu Tanzania bara, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa 22. Na gazeti la Nipashe linaandika Belgium Madrid imeboresha kiwango, linaandika gazeti hilo la Nipashe katika ukurasa 22, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Nipashe mikononi mwangu sasa naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sport katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha kwa ukubwa Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka, lakini pia kwa mbali kuna mchezaji Guede wa kikosi cha Dar es Salaam Young Africa. Na habari hii tuanze na habari ambayo inamuhusu Clatous Chota Chama kwa ukubwa zaidi, imeweza kuandikwa katika gazeti hili ikiandika Simba Sport Club ya msamehe Chama baada ya kuweza kuomba msamaha, linaandika gazeti la Machinga Sport katika ukurasa 6. Na Machinga linaandika Yanga Sport Club yaambulia sare kwa Kagera Sugar, huku picha Alikiba na Nandy yazua gumzo mtandaoni. Na habari hii imeweza kuandikwa katika ukurasa 6 na ukurasa 9 wa gazeti hili la Machinga Sport. Na nikileka kando gazeti la Machinga Sport sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari katika siku hii leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mchezaji wa kikosi cha Yanga Afrika pamoja na Clatous Chota Chama kutokea pale katika kikosi chekundu wa Msimbazi Simba. Tuianze habari ambayo inamhusu Clatous Chota Chama, na habari hii inaandika Simba ya msamehe Clatous Chota Chama, ukurasa 7 na ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yanga Kagera hakuna mbabe, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6 na ukurasa 3. Gazeti la Mwanahabari linaandika Nigeria yaitoa Angola yatinga katika nusu fainali ya AFCON 2023, ukurasa 6 na ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari mkononi mwangu sasa naliangazia hili ni gazeti la Habari Leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo kunako siku hii leo, kuna habari picha hapo ikimuonesha hawa ni wachezaji wa kikosi cha Kagera Sugar sambamba na mchezaji wa kikosi cha Dar es Salaam Yanga Afrika. Na habari hii inaandika Yanga ya banwa yatoa sare ya kutofungana goli lolote katika mchezo hapo jana katika dimba la Kaitaba, ambako Yanga sasa hivi inashika nafasi ya pili ikiwa na alama 31 katika michezo 12 ambayo imekwisha kucheza. Simba wakishuka dimbani dhidi ya Mashujaa majira saa 10 kamili za jioni katika dimba la Lake Tanganyika huko Kigoma. Na Serengeti Girls ya Kibaruani Zambia, Serengeti Girls Kibaruani Zambia. Katika ukurasa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Nyamwenga aimwagia sifa Taifa Stars, ukurasa wa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na kuna ratiba robo finali ya michuano ya AFCON leo hii ambako Mali itaweza kukipiga dhidi ya Ivory Coast majira saa 2 za usiku, huku Cape Verde ikiweza kukipiga dhidi ya Afrika Kusini majira saa 5 za usiku. Katika gazeti la Habari Leo katika ukurasa 6, ukurasa 9 na ukurasa wa 22 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Uhuru Kweli Daima. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Uhuru Kweli Daima kutoka siku hii ya leo, kuna habari picha kama ilivyo katika magazeti mengine ikimuonesha mchezaji wa Dar es Salaam Young Africa pamoja na mchezaji wa Kagera Sugar katika mchezo hapo jana, mchezo wa Ligi Kuu Tanzania Bara, raundi ya 12 kwa Dar es Salaam Young Africa na raundi ya 14 kwa kikosi cha Kagera Sugar. Na habari hii inaandika Kagera Sugar Yeko Maria Dar es Salaam Yanga Afrika watoa suluhu katika mchezo ambao ulichezwa katika dimba la Kaitaba, huku habari nyingine ikiandika Serengeti Girls dimbani leo Mashujaa uso kwa uso na wekundu wa Msimbazi Simba, Chama atua Kigoma kuweza kuongeza nguvu, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 6. Na CCM ya waibua Twaha Kiduku Shilole pamoja na Sholo Mwamba. Na Cape Verde Afrika Kusini mechi kali leo hii, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa 7. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwananchi kunako siku hii ya leo. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwananchi kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha au kionesha mjengo mmoja ambao ni mjengo wa serikali, na habari hii inaandika mpangaji auza jengo la serikali, mpangaji auza jengo la serikali. Na habari hii tukiwadadavua kiundani zaidi inaandika lipo katika jiji la Dar es Salaam ambako mwanasheria mkuu wa serikali akimbilia mahakamani rufaa kupambana ili kuweza kunusuru. NHC ilishtuka baada ya kuweza kuona tangazo la kubadilisha umiliki, linaandika gazeti la Mwananchi ambako linamhusu mpangaji ambaye ameweza kuuza mali ya serikali. Ukurasa wa 22, ukurasa 6 na ukurasa 19 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti hili la Mwananchi katika siku hii leo linaandika miswada ya sheria za uchaguzi yapita, wadau wafunguka. Miswada ya sheria ya uchaguzi yapita huku wadau wakifunguka. Yupo Dr. Tulia Ackson ambaye ni spika wa bunge. Kuna maoni yake hapa ambayo ameweza kunukuliwa na gazeti la Mwananchi ambako yanaandika mchakato wa kuweza kupitisha wagombea ndani ya vyama kwamba 30% wawe wanawake, kuwezesha kuongezeka kwa idadi ya wanawake katika bunge la Tanzania. Hiyo ni kauli ambayo imeweza kunukuliwa na gazeti la Mwananchi katika ukurasa 6 ambayo imeweza kutoka kwa spika wa bunge Dr. Tulia Ackson. Lakini pia yupo Aida Heri ambaye ni mbunge wa Nkasi Kaskazini kwa chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Hii ameweza kunukuliwa na kauli yake ambayo inasema msimamo wangu ni kueleweka, ndio sababu ambayo sijaona haja ya kuendelea kuwepo kwa msimamo wa chama changu. Ni mswada ambayo ikiweza kuondolewa kabisa hajaweza kupitishwa, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Gazeti la Mwananchi linaandika masharti mapya kukabili kipindupindu pamoja na red eyes. Masharti mapya kuweza kukabiliana na kipindupindu pamoja na ugonjwa wa macho red eyes. Na habari hii inaandika ikitoka katika jiji la Dar es Salaam, mganga mkuu wa hospitali ya serikali Profesa Tumaini Nagu ameza na kuzitaka nyumba za ibada kuweza kusisitiza na kuweza kushauri waumini katika utaratibu wa kuweza kuamini waumini wake kwenye kushika mikono ikiwa ni kuweza kuepusha ugonjwa huu wa red eyes pamoja na kipindupindu, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 9. Wagonjwa wanavyosota kupata huduma za matibabu Muhimbili, linaandika gazeti la Mwananchi katika ukurasa 21. Na nikileka kando gazeti la Mwananchi sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Nipashe Mwanga wa Jamii katika siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni mbunge wa chama cha CCM, lakini pia kwa mbali namuona kamanda mkuu wa polisi na habari hii inaandika mswada wa uchaguzi hakuna mteremko, mswada wa uchaguzi hakuna mteremko, kupita bila kupingwa historia, mwenyekiti makamu neki kupitia usaili, mkurugenzi aenguliwa, linaandika gazeti la Nipashe katika ukurasa wa pili ndiko ambako taarifa hii inaendelea kiundani zaidi. Mwili wa mtu aliyedaiwa kutekwa wakutwa ufukweni. Mwili wa mtu ambaye aliweza kudaiwa kutekwa wakutwa ufukweni, linaandika gazeti la Nipashe Mwanga Jamii katika ukurasa 6. Gazeti la Nipashe linaandika mjamzito ajifungua darajani, mtoto asombwa na mafuriko. Mjamzito ajifungua darajani huku mtoto akisombwa na mafuriko katika ukurasa pili wa gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari za michezo katika gazeti hili inaandika Yanga ya banwa mbavu Kaitaba, ukurasa 24 ndiko ambako taarifa hii Imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mbaroni madai ya kuweza kupandisha bei ya sukari. Na habari nyingine katika gazeti hili inaandika magari mkweche marufuku kuweza kuingia katika stendi ya Mwenge. Magari mkweche marufuku kuweza kuingia katika stendi ya Mwenge. Ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Hatima ya mama nyama swala sasa kujulikana Februari 16. Hatima ya mama wanyama swala sasa kuweza kujulikana katika siku ya Februari 16. Ukurasa 4 wa gazeti la Nipashe ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ushindi wa United wa mvuruga tena, ushindi wa United wa mvuruga Ten Hag katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na katika ukurasa 24 wa gazeti la Nipashe linaandika Simba waiandalia mtego Mashujaa FC wakati imerejesha kikosi chake na kiungo wa kimataifa kutoka Zambia Clatous Chota Chama imeweza kuweza kuahidi na kuweza kufanya vizuri katika dimba la Lake Tanganyika huko Kigoma katika mchezo ambao utachezeka majira ya saa 10 kunako siku hii ya leo ya Februari 3 nako majira ya saa 10 za jioni. Na nikileka kando gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Machinga Sport, la Machinga Sauti ya Wanyonge. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Machinga Sauti ya Wanyonge kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Kassim Majaliwa, na habari hii inaandika Majaliwa ataja mbinu za kuweza kukabiliana na kipindupindu kanda SADC. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Lakini pia kuna habari picha hapa ikimuonesha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan akizungumza na Bi Jamie Cooper ambaye ni rais na mwenyekiti wa taasisi ya Big Win Philanthropy katika ikulu ya Chamwino jijini Dodoma. Linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Wanyonge wa Machinga linaandika Waitara njooni CCM, Waitara funguka njooni CCM, awaita wanachama wa vyama vya upinzani wahamie CCM, huku awashangaa kwa kazi kubwa inayofanywa na Dr. Rais Samia, na asema demokrasia ya kweli inatekelezwa na CCM kuanzia chamani. Linaandika gazeti la Machinga Sauti ya Nyonge katika ukurasa pili. Gazeti la Machinga linaandika Makonda, tukikosolewa tunafanya mambo ambayo wananchi wanataka. Makonda funguka, tukikosolewa tunafanya mambo ambayo wananchi wanayataka. Katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ukurasa wa 3 wa gazeti la Machinga Sport linaandika Balozi Aisha Besta wakagua ujenzi wa barabara Bagamoyo mpaka Makange Pangani Tanga. Katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Gazeti la Machinga linaandika Dr. Nchimbi ashiriki kuweza kuaga mwili wa marehemu Luteni Jenerali mstaafu ni kusubilia, linaandika gazeti la Machinga katika ukurasa 4. Na nikileka kando gazeti la Machinga kunako siku hii leo sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Mwanahabari. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Mwanahabari kunako siku hii ya leo, kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia yupo Paul Makonda ambaye anaonekana kiundani zaidi katika ukurasa 9. Na habari hii inaandika Makonda azidi kuweza kuchanja mbuga, atingisha viunga vya Kigoma, abananisha mkurugenzi na wa wilaya ya Kasulu, wananchi watema nyongo, wataja madudu wanayokumbana nayo kwa mkurugenzi huyo, linaandika gazeti la Mwanahabari, gazeti bora ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Huku mpangaji aliyeuza nyumba ya serikali kuburuzwa mahakamani, ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Ujenzi wa barabara ya Bagamoyo Tanga wazidi kuweza kunoga. Katibu mkuu wa ujenzi mhandisi Besta wamtaka mkandarasi kuweza kuongeza nguvu na vifaa ili watu waingie site, huku habari hii ikiendelea kuandika waagiza kasi ya kuweza kufanyika usiku na mchana ili kuweza kuhakikisha inakamilika kwa wakati, huku TANROADS kuendelea kuweza kusimamia utekelezaji wa mradi huo kwa ukaribu zaidi, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 6, ukurasa 2 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Habari nyingine katika gazeti la Mwanahabari linaandika Majaliwa aibua mjadala kuweza kukabiliana na magonjwa ya mlipuko nchi za ukanda wa SADC, linaandika gazeti la Mwanahabari katika ukurasa 9. Na nikileka kando gazeti la Mwanahabari sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti La Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania kunako siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika bunge la rekebisha sheria ya uchaguzi. Bunge la rekebisha sheria ya uchaguzi. Tanzania yataka SADC kuweza kuchukua hatua dhidi ya kipindupindu. Kurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali kuchunguza mlipuko wa tope Chato. Serikali kuchunguza mlipuko wa tope Chato. Kurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Yara afungiwa biashara ya mbolea. Serikali yavuka lengo mahitaji ya mbolea, huku habari nyingine ikiandika madaktari waonya matumizi holela ya P2 katika ukurasa 4 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi, huku habari nyingine ikiandika JKT yakamilisha ujenzi wa nyumba 1000 Msomera, na habari nyingine ikiandika mwekezaji wa Canada kizimbani kwa kuweza kugushi nyaraka, ukurasa 20 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yatenga bilioni 1.9 kuweza kununua magari ya mahabusu katika ukurasa 8 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Habari Leo, gwiji la habari Tanzania mikononi mwangu, naliangazia gazeti la Uhuru, ukweli daima, katika ukurasa za mbele na kurasa za nyuma, habari ambazo zimeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili. Kuna habari ambayo inaandika kimuhusu Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, yupo Kinana lakini pia yupo Paul Makonda. Na tukianza na habari ambayo inamhusu huyu Kinana, na habari hii inaandika uchaguzi wa serikali za mitaa, Kinana taja kete tatu za ushindi CCM. Uchaguzi wa serikali za mtaa, Kinana taja kete tatu za ushindi wa CCM. Habari hii ipo katika ukurasa 7 wa gazeti hili, ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Makonda awasha moto kwa watumishi wa afya. Makonda awasha moto kwa watumishi wa afya, linaandika gazeti la Uhuru ukweli daima katika ukurasa wa 4. Ukurasa wa 6 gazeti la Uhuru ukweli daima linaandika soko la Kisutu kitovu cha uchumi wa Dar es Salaam. Soko la Kisutu ndiyo kitovu cha uchumi wa Dar es Salaam, huku mgogoro wa ndoa nchini kaa la moto. Migogoro ya ndoa nchini kaa la moto. Migogoro ya ndoa imekuwa kaa la moto, ndio maana uwezekano wa kuweza kusema baada ya kuathirika idadi kubwa ya mashauri nchini, hatua ambayo inazorotesha ustawi wa familia nyingi za hapa nyumbani Tanzania. Lakini pia habari nyingine inaandika mwekezaji Mkanada adakwa akifanya kazi ya udaktari katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Cape Verde Afrika Kusini, mechi ya jasho na damu leo hii, ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Serikali yapata dawa ya kuweza kudhibiti ukatili wa kijinsia na Tanzania yataja mbinu ya kuweza kuepuka kipindupindu katika ukurasa 6 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Uhuru ukweli daima, sasa mikononi mwangu naliangazia hili ni gazeti la Taifa Tanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la Taifa Tanzania katika siku hii ya leo. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na habari hii inaandika serikali yakamilisha mikakati wa nishati safi ya kupikia, Kapinga afunguka, linaandika gazeti la Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza. Gazeti hili linaandika Zanzibar bado amani ipo, Zanzibar bado amani ipo. Dr. Mwinyi asema utulivu wa kisiasa wa kidini unaweza unawekwa pamoja katika ukurasa pili ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. SADC yaitisha kikao cha dharura katika ukurasa 21 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Kagera Sugar ngoma nzito dhidi ya Dar es Salaam Young Africa. Tanzania jadili namna ya kuweza kufanya manunuzi ya dawa adimu kutoka Cuba katika ukurasa 23 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Na nikileka kando gazeti la Taifa Tanzania mikononi mwangu sasa naliangazia gazeti la Tanzania Yetu, fahari ya Mtanzania. Habari kubwa ambayo imeweza kuandikwa na kuweza kupewa kipaumbele katika gazeti hili la fahari ya Mtanzania katika siku hii ya leo, Tanzania Yetu. Kuna habari picha hapa ikimuonesha huyu ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia kwa mbali unamuona Paul Makonda, na habari hii inaandika balaa la Makonda Kigoma, balaa la Makonda Kigoma. Awaambia wananchi CCM hakiwezi kuwa chama kinachotawala kama hakina majibu ya changamoto ambazo watu wanakumbana nazo, linaandika gazeti la Tanzania Leo, fahari ya Mtanzania, katika ukurasa 9. Gazeti la Tanzania Yetu linaandika TANROADS wachukua hatua za haraka ujenzi wa barabara ya Tanga, na habari hii ipo katika ukurasa 6 na ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Waziri Maswani aliagiza magereza kuweza kuacha kutumia nishati ya kuni. Katika ukurasa 3 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Dr. Jabiri, watumiaji wa internet nchini wafikia milioni 35.8, azindua usalama wa mitandao kwa semina ambayo iliweza kuwakutanisha wadau mbalimbali. Katika ukurasa 9 ndiko ambako taarifa hii imeweza kuandikwa kiundani zaidi. Mpaka kufikia hapa sina la ziada katika udukuzi wa kurasa za mbele na kurasa za nyuma za magazeti mbalimbali kutokea hapa nyumbani Tanzania. Nikukumbushe kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali chini ya video hii kuna neno ambalo limeweza kuandikwa subscribe, bonyeza hilo neno na kisha bonyeza alama kengele moja kwa moja kuweza kuungana nasi katika channel hii ya Sanga TV. Nikutakia utazamaji mwema, lakini pia nikutakie usikilizaji mwema vipindi ambavyo vinaendelea. Asante na kwaheri.